Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha michezo ambayo tupo ndani ya Vumbua TV yakitangazwa na Fabidigo mwenyewe. Katika habari hizi za leo tulizozikusanya ni habari nyingi sana kuhusu michezo iliyotokea leo na jana na wiki nzima hii hapa. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Yeah, katika muda huu ni muda wa dirisha dogo. Katika dirisha dogo tunaangalia usajili na makocha wanaotaka kufukuzwa, wengine ndio hivyo wanajitapatapa tu ili waweze kufanikiwa kuwashawishi mashabiki na viongozi wa timu husika walipoajiliwa. Kitu cha kwanza kama tulivyokuja jana kwa kusema barua ameandikiwa Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera ameandikiwa barua na mwenyekiti wa Yanga kuwa ajirekebishe jinsi anavyofanya timu, anavyoifanyia timu, yani kwamba jinsi anavyoifundisha timu. Maana yake ni kwamba Mwinyi Zahera katika jinsi alivyomwambia ni kwamba yani mbona benchi la ufundi sasa hivi limevurugika, yani likiongozwa na yeye hapo. Kwa sababu gani? Ni kwamba benchi la ufundi la Yanga limekuwa sio kama vile lilivyokuwa na kufanya mwaka jana. Maana mwaka jana walikuwa wanasema wanasingizia kwa wachezaji hawapo, lakini ndio walioweza kufanya vizuri. Lakini ukiicheki Yanga mwaka huu ni kama hawana maelewano na wachezaji hao aliwasajili mwenyewe. Huyu anaitwa Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera ametakwa kwamba Yanga Sport Club iwe vizuri katika msimu huu, maana hela za wananchi Yanga aliweza kuchukua yeye ili aweze kusajili wachezaji anaowataka. Aliuza kina Makambo, lakini sasa inaonekana kwamba yeye amesajili wachezaji ambao wanaboronga kwenye timu hiyo. Ujue ya kuwa Simba na Yanga ni timu kubwa ambazo zinataka ushindani wa kila siku na ubingwa wa kila siku, lakini ndiyo maana wanatumia pesa, wanajielewa wenyewe, wanawake wanatumia pesa. Sasa inasikitisha kwamba Mwinyi Zahera ndiye ambaye anafanya vibaya katika timu ya Yanga Sport Club. Sasa kama mwenyekiti amechukua nafasi yake kumwambia Mwinyi Zahera kwamba Mwinyi Zahera, ulihitaji hela na ukasema wachezaji wako wale ambao uliokuwa na wahisi mwaka jana kuwa wajui ndio wale ambao walikuwa wanajua. Mbona mwaka huu wanaboronga kila leo, Yanga hawajiamini katika matokeo yao? Lakini hiyo kitu tumewaongea sisi Vumbua TV tukiwa katika studio zetu, tukiwa katika chini ya kapeti tukifuatilia Yanga Jangwani ilivyokuwa sasa hivi na mwaka jana. Wanasema ni heri ya mwaka jana kuliko ya mwaka huu, maana ya mwaka jana ilikuwa inapiga piga tu inapiga piga tu mpaka kupigwa kwa Yanga ilikuwa bahati bahati, sababu Yanga ilikuwa na mbinu za kutocheza mpira, lakini walikuwa na mbinu wakienda golini wanafunga kweli. Habari hizi tumezikusanya kupitia Vumbua TV, ambao sasa wanavumbua TV tunawapasha nyie habari zetu hizi ambazo tunasema ya kwamba barua hii inamweleza Mwinyi Zahera ukweli kuhusu yeye kwamba akae chonjo, maana asije akaandikiwa barua kufukuzishwa. Maana mpaka sasa hivi chini ya kapeti wanataja makocha wengi wakiwemo kwenye magazeti ya Champion, magazeti ya Dimba, wengi wanataja kusema Mwinyi Zahera anasepa anakuja Maximo, wengine wanasema anakuja Poji. Hayo ndio magazeti, vyombo vya habari ambavyo vinaandika kama sisi tunavyosema Fabidigo hapa nikisema kwenye mitambo ya Vumbua TV. Yeah. Habari hizo ndizo wanayanga nazotaka wasikie, hata kama wanachukia, lakini Mwinyi Zahera amechezea hela za wanayanga. Mimi kama mwandishi wa habari naweza kutoa komenti mimi mwenyewe. Ukweli ni kwamba Mwinyi Zahera kama binadamu alikosea, inatakiwa kae chini ajifikirie, na wanayanga wamemvumilia. Unajua kitu kibaya ni kwamba umeenda kuomba hela kwa maskini akakupa, afu hela hiyo kaichezea, maskini anaumia sana, kwa sababu wanayanga kama wanayanga walitumia ile mpesa Tigo Pesa ili waweze kuichangia timu yao, kama changia Yanga mfuko wa Yanga, kina Kikwete wakichangia, achana kina Kikwete ni wazao wenye ni watu wenye pesa, lakini hao walalahoi wa chini hao walioitaka Yanga iwafurahishe, lakini ndipo Mwinyi Zahera alipokosea na kujifanya yeye anajua zaidi kuliko watu, lakini na ana mdomo sana. Sasa hivi ameongea sana, lakini mwisho wa siku anakuja kuona Yanga inaboronga mpaka sasa hivi. Katika hizi habari bwana, tumekusanya sisi ili muweze kuzipata, na tunaendelea kufuatilia kuwa mwisho wa Mwinyi Zahera unakuwa wapi au ufaulu wake utakuwa wapi. Kama ulivyosikia, nami ndio Fabidigo wa Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili aweze habari hizi kuzipata mtu mwingine.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.